Mungu kwanza, mengine baadaye. Mtazamaji ulioko nyumbani, Mungu kwanza, mengine baadaye. Naam, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Buhungukila, lakini inajulikana sana kama Hungumarwa. Tupo hapa Hungumarwa na sasa tunaingia katika kipengele cha huduma kuu. Huduma kuu yani mafundisho ya neno la Mungu. Na mchungaji ama mtumishi wa Bwana huyu Theonesti John Mwanangwa maarufu kama Mwanangwa anakuja na somo linalosema ugenini sio nyumbani. Ugenini, mtazamaji, sio nyumbani, ila yeye atakuja kutufafanulia zaidi kwamba kwa nini sio nyumbani ugenini. Hayo tutajua baadaye, lakini si bure bure kuja hivyo tu. Watakuja waimbaji hawa Sauti ya Nyikani, wanatumia mfumo wa mpingo wa magitaa hawa, wanakuja na wimbo unaosema Tumealikwa. Tumealikwa ndio wimbo ambao utamkaribisha mhudumu mkuu kwa siku ya leo. Mimi ni Yohana Benjamin. Karibu sana, tubarikiwe na matangazo haya, kwani huu ni mwanzo tu. Usibanduke katika runinga yako. Maoni yako ni muhimu sana na tunayapokea, tunayafanyia kazi. Mtazamaji, asante sana kwa kujali Star TV na Star Religion. Karibu tuambatane sote katika huduma kuu kwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Tumealikwa siku moja kuingia jijini, jiji la mbinguni lenye amani, jiji lililo jema la kupendeza, milangoni lulu, barabara dhahabu, jiji lililo jema la kupendeza, milangoni lulu, barabara dhahabu. Tutakapoingia kule mbinguni, tutayala matunda ya uzima, tutafaidi mambo mengi yameandaliwa naye Yesu. Tutayala matunda ya uzima, tutafaidi mambo mengi yameandaliwa naye Yesu. Bwana Yesu ndiye nuru katika jiji lile lenye malango 12, ni kila upande malango matatu tutayapitia tuingiapo mbinguni, ni kila upande malango matatu tutayapitia tuingiapo mbinguni. Tutakapoingia kule mbinguni, tutayala matunda ya uzima, tutafaidi mambo mengi yameandaliwa naye Yesu. Tutayala matunda ya uzima, tutafaidi mambo mengi yameandaliwa naye Yesu.
Bali siku moja nimuone Mwokozi wa wanadamu mwenye upendo, ametuandalia mambo ya ajabu. Jicho halijaona, sikio halijasikia, ametuandalia mambo ya ajabu. Jicho halijaona, sikio halijasikia.
Tutakapoingia kule mbinguni,
Tutayala matunda ya uzima, tutafaidi mambo mengi yameandaliwa naye Yesu. Tutayala matunda ya uzima, tutafaidi mambo mengi yameandaliwa naye Yesu.
Nafurahi kuona kusanyiko kubwa, kusanyiko zuri, watu wa Mungu wamekuja kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama una jirani yako mgeukie, hebu msalimie kidogo. Usimshike mkono, umesahau. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sabato ya leo. Tunakukaribisha sana ndugu mtazamaji uliyeko nyumbani. Tunatamani tuwe nawe tunapoanza kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana, ninaamini utabarikiwa. Utabarikiwa sana. Kabla hatujaendelea, nikukaribishe tuombe mahali ulipo unayetupata kupitia Star Religion. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunarudisha sifa na shukrani mbele zako, kwa maana wewe ni Baba. Maisha yetu yanakuwa mahali salama tunapotembea na wewe katika maisha yetu yote. Na kusiwe nasi katika sabato ya leo, tunapojifunza neno lako la uzima, ruhusu mioyo yetu iguswe kupitia Roho wako Mtakatifu, na mwisho wa ibada hata kwa yule msikilizaji aliyeko nyumbani, tubariki sote, tukuone wewe katika maisha yetu. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina. Kabla ya Kristo hadi mwaka 538 kabla ya Kristo, taifa la Wayahudi lilienda ugenini kule Babeli. Walienda ugenini, wakakaa ugenini, lakini mwisho hata waliporejea kurudi nyumbani, baadhi walirudi, wengine walibaki ugenini. Kwa kipindi cha Nehemia, wengine walirudi nyumbani, wakaanza kukaa nyumbani, wakaishi pale Israeli mahali kwao. Historia inaonyesha mara kadhaa taifa la Israeli au Wayahudi wameenda mara kadhaa nyumbani, na kila walipo wameenda mara kadhaa ugenini, na kila walipoenda ugenini na waliporudi, walirudi wengine na wengine walibaki ugenini. Historia inaendelea kujieleza mpaka mwaka 70 AD baada ya Kristo, wakati Yerusalemu ilipovamiwa, watu wengi waliuawa katika mji ule wa Yerusalemu. Na watu hao baada ya uvamizi wa utawala wa Rumi, wa Israeli tena walikimbia ugenini. Walikimbia ugenini wakakaa miaka mingi mpaka karne ya 19 na karne ya 20 ilionekana Waisraeli ambao walikuwa wametapakaa kwenye mataifa mengine hapa ulimwenguni walikuwa takribani milioni 14. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikueleze tukio lililotokea karne ya 20 mwanzoni, lakini lilianza karne ya 19 kuanzia mwaka 1897 kurudi nyuma huku, kulitokea Mauaji ya dhuluma juu ya Wayahudi waliokuwa bara la Ulaya, hasa maeneo ya Ujerumani, hasa baada ya vita vya kwanza vya dunia kule Ujerumani, baada ya Adolf Hitler kuchukua nafasi, wakiwa wao walipigwa katika vita vya kwanza, walikuja wakiwa na roho ya kisasi, lakini Adolf Hitler alikuja na mpango maalum wa kuwateketeza Wayahudi. Wasomi wa history wanafahamu kwamba Wayahudi waliteseka sana, waliuawa sana. Historia imerekodi kwamba ni takribani watu milioni 4 waliuawa katika mauaji ya kimbari kule Ujerumani na nchi zingine za Ulaya. Nachotaka kueleza ni aina ya mateso tu yaliyopatikana. Kwa nini wanapata mateso? Walipata mateso kwa sababu hawakuwa kwao, walikuwa ugenini. Aina za mateso ambazo zilikuwa katili. Moja ya mateso, Adolf Hitler alianzisha majengo makubwa kama mastoo. Na walialikwa Wayahudi mara kadhaa kwamba twendeni kuna harusi. Wakati mwingine walikamatwa na kulazimishwa kuingia kwenye mastoo yale. Yalijaa Wayahudi wa Jerumani walipotoka, ikafunguliwa mitungi ya sumu, wakafa wote kama sisimizi, au kama vile unavyopulizia dawa ya lungu kuua mbu. Lakini baadaye akaanzisha mkakati wa wale wanaokufa ni wanene. Namshukuru Mungu mimi bado sijavuka bikoni. Haleluya. Wakati mwingine wale wanene iliwabidi wakamliwe mafuta na nywele zao zilinyolewa zikapelekwa viwandani. Hata wale wanaovaa mawigi, najua hata nywele hizo sio za kwako, unavaa tu hujui ni za nani aliyenyolewa hizo nywele. Kipindi cha Adolf Hitler aliwakamua mafuta, aliyatumia kwenye shughuli zake zingine, lakini nywele za Waisraeli zilinyolewa na hatimaye zikaenda kufanya biashara. Lakini baadaye, baada ya mateso hayo yote, wanaume wa Kiyahudi aliwatengenezea kabati za horizontal. Horizontal kwa Kiswahili unahitaji za ulalo. Unafungwa umelala vile vile kiubavu, hauwezi hata kugeuka. Wamekaa mule kwa wakati wa kutosha, mateso yakaendelea. Lakini jambo ambalo linisikitisha sana, pamoja na haya niliyoeleza, wakati fulani wakina mama wajawazito wakapangwa pembeni ya mlima mistari mirefu, maskari wa Kijerumani wakajipanga kuwapiga risasi tumboni wakiwa wajawazito. Ugenini sio nyumbani. Wakateseka. Baada ya kuteseka sana, kukaanza movement inaitwa Zionism movement ambayo ilikuwa imeanzishwa miaka ya nyuma na Theodore ambaye anaitwa the Father of Zionism movement. Wakaanza huo mjongeo wa kurudi nyumbani Yerusalemu. Wakaanza kurudi nyumbani, wakapanga kurudi nyumbani, wakaazimia kurudi nyumbani, wakaona ugenini sio mahali pao, kwa maana kuna mateso, hakuna haki, hakuna usawa. Mahali kule wameteseka mpaka wakaona heri turudi nyumbani ambako walikuwa wametoka takribani zaidi ya karne 18 zilizokuwa zimepita. Mchana wa leo somo letu linasema ugenini sio nyumbani. Moja ya kisa ambacho kilinitia uchungu sana, mama mmoja ambaye alikuwa amejifungua mtoto wa siku 2 akakatazwa kunyonyesha na askari wa Kijerumani. Mtoto akawekwa pembeni, analia, analia mtoto wa siku 2. Yule mama amefungwa pembeni, wakamwambia ukisubutu kwenda kumnyonyesha tutakuua. Yule mama siku ya kwanza ikapita, mtoto analia asubuhi mpaka jioni. Siku ya pili ikapita, machungu anayapitia yule mama wa Kiyahudi. Lakini ilipofika siku ya tatu akasema haiwezekani, heri nife na mtoto wangu. Alipoenda kumnyonyesha tu, askari akamkuta ananyonyesha, alimchukua yule mtoto akamtupa chini, akapasuka tumbo na ubongo, kila kitu. Ugenini sio nyumbani. Karibu usome nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 30, Mwanzo ile sura ya 30 Ya 31. Ndugu msomaji na ndugu mtazamaji, mahali ulipo, karibu some nami katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Kuna kisa ambacho kuna jamaa atajifunza, alienda ugenini, aliishi ugenini. Na huenda unayenisikiliza una uzoefu wa kuishi mbali na nyumbani, una uzoefu wa kuishi wewe huenda ni diaspora, lakini nikwambie ugenini sio nyumbani. Soma nami katika Mwanzo sura ile ya 31 mstari wa 3. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu wakawaite Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, mstari wa 5, naona uso wa baba yenu kwamba unitazami vyema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Mstari wa 7, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10. Mara 10. Naamini unakisikia na ukielewa vizuri kisa cha Yakobo, jinsi alivyokuwa mkimbizi baada ya kutoka katika familia yao, kisa ikiwa ni kudanganya, akapata baraka za mzaliwa wa kwanza. Yakobo alienda ugenini akiwa anakimbia hasira ya ndugu yake Esau. Amekaa ugenini kwa muda mrefu na Mungu akambariki ugenini. Na nikwambie ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukabarikiwa ugenini kama Yakobo. Yakobo akabarikiwa ugenini, akapata mali, akapata watoto, akapata familia. Yakobo akabarikiwa, lakini hakusema huku ugenini ni kwetu. Ilifikia sehemu ambapo Mungu alimpokea kumkumbusha kwamba ugenini Yakobo sio nyumbani. Nakumbuka ugenini alipokuwa Yakobo amekutana na changamoto kubwa. Namba moja, unakumbuka alienda tu yeye akiwa ni yeye na fimbo yake peke yake, ameenda ameingia kwenye utumishi kwa ajili ya kupata mke. Ugenini alibadilishiwa mke aliyempenda, akachukua akapewa mwingine. Dhuluma ugenini. Ugenini kuna dhuluma. Hata Yakobo alizulumiwa. Mke aliyempenda akabadilishiwa akapewa mwingine. Ikabidi atumike tena kwa ajili ya kupata mke yule aliyempenda. Lakini pia naona dhuluma kule ugenini, kuna kunyimwa mshahara wako stahiki. Yakobo ule mstari wa 8 nasema, ule mstari wa 8 nasema, kuanzia mstari wa 7 nasema, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10. Yakobo alibadilishiwa mshahara ugenini mara 10. Mstari unaendelea kusema, maandiko yanaendelea kusema, aliposema, maandiko yanaendelea kusema, aliposema walio madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa walio na madoadoa. Tunamuona Mungu akiwa na Yakobo. Wanyama baada ya Labani kuangalia wale wanyama akaona wenye madoadoa ni wachache sana, anaweza akazaliwa mmoja au wawili kwa mwaka. Kwa hiyo akasema mshahara wako watakuwa wenye madoadoa. Hiyo ilikuwa ni dhuluma. Mungu si Asmani, Mungu ni Mungu. Ndio maana nasema Mungu kwanza. Mungu akabadilisha mkakati. Wakati Labani anapanga dhuluma, Mungu akabadilisha mkakati, wanyama wakazaa asilimia kubwa walio madoadoa. Haleluya! Mungu atakupigania hata ukiwa ugenini. Ndio maana anasema akabadilisha tena, akasema baada ya kuona walio na madoadoa na kuwa wengi, huyo bwana apata mshahara mkubwa, akabadilisha akasema walio na marakaraka ndio watakuwa na wa kwako. Ndugu mtazamaji, sijui unaelewa maana. Ndugu mtazamaji, Sijui kama unaelewa maana ya marakalaka. Akashangaa Labani baada ya wale waliokuwa na madoadoa kuwa wengi na kubadilisha mshahara ili wa madoadoa wawe wa kwake, akabaki na wale, akasema wa malakalaka ndio watakaokuwa wa Yakobo. Akashangaa kondoo, mbuzi, ng'ombe wanabeba mimba, wanazaa wenye malakalaka. Nikwambie, ukiwa na Mungu haijalishi uko wapi, uko mbali na nyumbani kiasi gani, ukiwa na Mungu mahali popote utakapopatikana dhuluma, Mungu atasimama kukutetea. Haleluya! Mungu anakutetea kama alivyomtetea Yakobo. Lakini pamoja na kukutetea hakwambii ukae milele ukae milele ugenini. Na ndio maana pamoja na Mungu kumtetea Yakobo ugenini, mwisho wa siku anamwambia Yakobo ni saa ya kurudi nyumbani. Anamkumbusha Yakobo kurudi kwao. Nikwambie, mimi na ninyi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii, na hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Yapo makao ya kudumu, makao ya milele mbinguni. Huenda unapitia changamoto kama za Yakobo, za dhuluma, za magonjwa, za kukutana changamoto kubwa. Usisahau kwamba tuko ugenini, tuko ugenini, na ugenini unaweza kupata kila mateso ya kila aina. Nadhani wakumbuka kisa cha juzi kule Marekani. Yule negro, yule black man, yule Mwafrika, namweza kumwita Mwafrika, Mwamerika mweusi, ambaye Mwamerika mweusi juzi ile ameshikwa na askari wakamweka pingu. Yule askari katili akamkandamiza kwa goti lake shingoni, yule bwana akafa, akafa namna hiyo. Ndio maana namsupport japo ameshalala, amefariki, Marcus Garvey alianzisha Back to African Movement ile miaka 1820. Alikuwa kumbe ameona mbali, aliona dhuluma za watu weusi kule ugenini, akasema ugenini sio nyumbani, ni heri turudi kwetu Afrika. Kumbuka walitoka Afrika miaka 1700 wakati wa biashara ya utumwa. Marcus aliona mbali, akaona dhuluma ya ugenini haitaisha, haitaisha. Kwa hiyo akaona mbali, turudi nyumbani. Na ndiyo miaka 1820 wakafanikiwa kurudi, tripu kadhaa, wakaja wakaishi Liberia. Ugenini sio nyumbani. Dunia tunayoishi hii imechakaa, tuko ugenini. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3, maandiko yanasema juu ya maisha yetu hapa duniani, sisi ndugu na kaka wote katika maisha yetu tunayoishi hapa, hata tuishi katika maisha namna gani, lakini usisahau hapa hapana makao ya kudumu, pana makao ya muda tu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema, maandiko yanasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Haleluya! Sisi ni wageni duniani, na ndio maana tunateseka. Unateseka na kansa, unateseka na kila aina ya magonjwa, pressure, unateseka na moyo, unateseka na kansa ya damu, unateseka na korona. Nikwambie yote haya yanatupata, tuko ugenini. Nyumbani kwa Baba hakutakuwa na korona. Haleluya! Nyumbani kwa yule Mfalme wa utukufu, hakutakuwa na leukemia, hakutakuwa na asas. Nikwambie haya yanatupata maasas, corona yote na maBP, mara kila aina, mara presha ya miguu, mara presha ya kupanda, mara presha ya kushuka. Ni kwa sababu tuko ugenini. Habari njema ni kwamba, ndugu mtazamaji, Mungu wa mbinguni ametuandalia mahali panapotustahili kuishi milele bila dhuluma tunayoipata hapa. Najua naongea na watazamaji wengine wafanya biashara, wana miradi mbalimbali, lakini wamepitia uzoefu wa kudhulumiwa. Nikwambie, wewe sio wa kwanza kudhulumiwa. Hata Yakobo alidhulumiwa kwa sababu alikuwa ugenini. Huku duniani tuliko ugenini, tutadhulumiwa, tutaonewa, lakini kwambie ipo familia, tutahusika, tutashirika katika familia ile ya mbinguni kwa wale watakaendelea kumpokea Yesu Kristo na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wataishi katika familia ya mbinguni. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, nikwambie, unapokuwa katika dunia hii ambayo imeshakuwa kama gofu, jalala la kila uchafu, usiishi kana kwamba umefika ndiyo mwisho wa maisha. Usiishi kana kwamba ndiyo sasa umefika. Dunia hii tunayoishi imebaki mabaki machache sana, na ndio maana kila unapopita ni kilio, kila unapopita ni msiba, kila unapopita ni magonjwa. Harufu ya dunia hii inaendelea kuaga kwamba yenyewe inaisha. Kwa hiyo unapobarikiwa na Bwana katika maisha yako, usimsahau Bwana. Yakobo kubarikiwa ugenini, kama nasi tunavyobarikiwa hapa ugenini duniani, usimsahau Mungu. Haleluya! Muweke Mungu kuwa wa kwanza katika maisha ya ugenini. Tunapokuwa katika dunia hii, usimweke Mungu pembeni, unasema kwamba nile maisha. Kwanza maisha haya unayokuwa yalishaliwa zamani. Ndio maana Sulemani anasema hakuna jipya chini ya jua. Yaani maana yake tunakula mabaki. Utakutana na vijana kule mtaani kwa sababu ya utandawazi. Tunajua tena mambo ya utandawazi. Tafasiri yangu ya utandawazi ni tanda wazi, kutanda wazi. Wakina dada waliposikia utandawazi, sasa wakasema tutatanda wazi wapi? Wakaanza kufupisha blouse, zikawa mara ni vitopu, mara ni vinini, vitovu nje. Wakaujiuliza inatosha? Wakasema haitoshi. Wakashuka kwenye sketi, wakaanza kuvaa sketi za wadogo zao. Utandawazi, kutanda wapi? Wazi. Vijana wa kiume wakaulizana, sasa sisi tutatandaje wazi, hatuna sketi? Walipoulizana wakasema jibu bado lipo, tutatanda wazi. Wakaanza kununua jinsi za wadogo zao, suruali ndogo, wakawa zinakomea hapa miguuni, wanatembea wanavuta, dakika moja inashuka, kutanda wazi, wanavuta inatanda wazi. Haya ni ya ugenini. Nikwambie, hata Enoko alijua ni msafiri. Tuko duniani ni ugenini, tabu unazozipitia ni za muda kitambo tu. Haleluya! Magonjwa hayo hayatakuwa ya milele. Huzuni hiyo katika familia, kwa sababu yupo ambaye anatawala ugenini, ambaye anatuhangaisha ugenini. Lakini nikwambie, katika makao mapya hatapata nafasi ya kuishi, kwa maana atakuwa ameteketezwa milele. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18, maandiko nasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Maana ziki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Usilegee mama, usilegee binti katika safari ya imani. Ziki tunayoipata ugenini, ziki tunayoipata duniani ni ya muda kitambo tu. Baba, usilegee, kaza mwendo. Haleluya, kaza mwendo. Kule Umasaini hata Usukumani, kwa maana miaka nyuma hata Usukumani kulikuwa na simba. Wakati unapopambana na simba na wakati ule ule umekanyaga maeneo ambapo kuna siafu. Bwana Yesu asifiwe. Siafu unaona wanapanda kabisa, wanapanda maeneo yote, wanapanda. Na wewe simba yuko pale anaunguruma, na una mishale tayari unapambana naye. Simba anaunguruma. Wakati unapopambana simba hauhangaiki kutoa siafu. Bwana Yesu asifiwe. Masai hawezi kuanza kutoa siafu wakati anapambana simba. Tunapopambana katika safari hii ya imani, unapopambania safari yetu ya imani, unapoendelea kupiga vita vya imani, kuna siafu anaendelea kukushika. Usiangalie siafu, kwa maana ukiinama kutoa siafu, simba watakushika. Unatoa siafu, simba anakularua. Usikubali ibilisi akularue ugenini. Mwangalie Yesu. Kansa ni siafu. Wakati unapambana ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya maisha yako ya imani, kansa ni siafu. Ing'ata siafu kwa kuna pambana simba, achana nayo. Mwangalie simba, pambana simba. Magonjwa asazi na magonjwa mengine, migogoro midogo midogo inayotokea na yote inayotokea, nikwambie, mwangalie Yesu, ushindi ni hakika. Mwangalie Yesu, ushindi ni hakika. Biblia inaendelea kusema, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya lini? Milele yote. Angalia ng'ambo ya safari ya ugenini, angalia ng'ambo ya dunia hii, kutakuwa na maisha ya watakatifu waliotoa maisha yao kwa Yesu. Nikwambie, toa maisha yako kwa Yesu. Hata wakati mwingine wanawashangaa wale watu ambao wamefanikiwa kwenda ugenini, wakaenda ugenini, wanasahau kwao. Usisahau nyumbani, kwa sababu ugenini kuna fursa fulani. Wale diaspora walioko sehemu mbalimbali, msisahau kwenu. Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Sisi tuliomwamini Yesu, nyumbani kwetu sio hapa duniani, nyumbani kwetu ni mbinguni. Haleluya. Kumbuka unabarikiwa safarini, kwa hiyo unatakiwa ukaza mwendo huo mbaraka unaopata. Angalia mbaraka ukasahau uzima wa milele. Mbaraka wowote unaweza ukawa ni kama wale wenzetu, zikawa baraka kubwa kubwa au baraka ndogo ndogo. Lakini mimi na wewe nasema vizuri kwamba kuna baraka kubwa kubwa, kuna baraka za katikati, kuna baraka ndogo ndogo. Katika baraka zote zisikusahaulishe kutafuta uzima wa milele. Bwana akubariki. Ndugu mtazamaji, nikwambie, kando ya maisha ya dunia hii yapo maisha ya uzima wa milele. Yapo maisha yasiyo na dhuluma, yapo maisha yasiyo na huzuni. Toa maisha yako kwa Yesu, Yesu ambaye alitufia ili tuokolewe. Kwa kupigwa kwake alipigwa ili tupone. Toa maisha yako kwa Yesu, utapata ushindi katika damu yake. Maandiko yanaendelea kueleza vizuri kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Katika dunia hii, katika nchi ya ugenini, unapoendelea kuwa hapa, utakutana magonjwa, utakutana kukatishwa tamaa, lakini ushindi ni katika damu ya Yesu.
Kama hujatoa maisha yako kwa Yesu, ndugu mtazamaji, ni kusitoa maisha yako kwa Yesu. Mahali unapotuona kupitia Star Religion, toa maisha yako kwa Yesu. Na tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato mahali popote Tanzania au mahali kokote uliko, utatafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, ulizia mchungaji wa kanisa hilo, au ulizia mzee wa kanisa, au ulizia mshiriki yeyote, atakusaidia ili upate kusafiri katika njia iliyo sahihi. Usikubali upotelee katika nchi ya ugenini. Tumeandaliwa makao ya milele. Usikubali upotelee katika nchi ya ugenini. Bwana akubariki. Mchana wa leo nione watu wanaosema, Bwana nisaidie, nahitaji nianze safari, unishike mkono kama ulivyompigania Yakobo alipokuwa ugenini, ukamkumbusha Yakobo, pamoja na kupata baraka, pamoja na kwamba nimekupigania ugenini, lakini unahitaji kurudi nyumbani. Yakobo akaanza safari na familia yake, lakini nakwambia hata sisi tuko katika nchi ya ugenini, tunahitaji kupiganiwa na Bwana. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo unapoenda kuomba. Simama mahali ulipo. Bwana akubariki sana. Simama mahali ulipo. Labda kuna watu wanahitaji kutoa maisha yao kwa Yesu, wanahitaji kutoa maisha yao upya kwa Yesu. Huenda naye ni mara ya kwanza kuwa katika mkutano kama huu, ni mara yake ya kwanza, anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu. Huenda pia alipata dhuluma ugenini, akakata tamaa, akavurugwa na dunia hii, akahuzunishwa na kuumizwa, akakata tamaa. Leo anahitaji kuyatoa maisha yake upya kwa Yesu ili aendelee kukaza mwendo tunaporudi nyumbani. Bwana akubariki dada unapokuja. Kama kuna mwingine naye aje. Bwana akubariki, njoo mahali hapa mbele. Kuna mwingine anakuja mahali fulani, anataka kutoa maisha yake upya. Aliishi ugenini akapoteza mwelekeo wa kurudi nyumbani. Bwana akubariki dada yangu. Kuna mwingine anataka kutoa maisha yake kwa Yesu. Dhuluma na kukatishwa tamaa kulitokea ugenini, lakini anahitaji akaze mwendo kwa ile nchi ya ahadi ambayo tumeenda kuandaliwa, makao ya milele ambapo utafutwa kila aina ya chozi. Kuna mtu mwingine anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu. Bwana akubariki. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe uliyefanyika daraja ili tutoe ugenini, wewe uliyefanyika kiunganishi kati ya mwanadamu aliyepotea na mbingu, tunakushukuru kwa sababu unatuonyesha ramani ya kurudi nyumbani. Tunakushukuru kwa maisha haya tulionayo ugenini. Nahitaji kila mmoja umshike mkono ambaye ni mfanya biashara, mshike mkono katika biashara yake, asinamishe uso wake kuangalia biashara tu akasahau kwamba ni msafiri anaenda mbinguni. Mshike mkono mfanya kazi mahali fulani, mshike mkono kila mmoja, mkulima na watu wote, wasaidie kusafiri salama tunaporudi nyumbani. Mahali hapa kunaye dada ambaye amekuja kwako. Yesu mpokee, Yesu mpokee. Wewe unajua mahali alipopitia na atakupoteza uelekeo, lakini anarudi mikononi mwako. Yesu mpokee, mfalme amani. Na uzuri ni kwamba umewahi kusema kila mmoja ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Bwana, endelea kutushikilia na utupiganie, tupite salama safarini mpaka utakapotuijia kutukaribisha mbinguni. Tubariki mchana wa leo, mbariki mtazamaji huko nyumbani. Neno hili likawe mbegu njema katika maisha yetu sote. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina. Bwana akubariki.
Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mtazamaji, bila shaka nao umebarikiwa sana na huduma kuu kwa siku ya leo. Mimi kikubwa ambacho nimeondoka nacho kwa siku ya leo, naondoka na mibaraka mikubwa kubwa. Midogo midogo staki. Kubwa kubwa.
Ndizo ambazo unaondoka nazo, na mtazamaji, kubwa kubwa uondoke nazo. Haya, tunapoenda kupata mapumziko mafupi katika kipengele hiki cha huduma kuu, mtazamaji, waimbaji wa kwaya vijana kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Ngumarwa wanakuja na wimbo mmoja ili kuiaga tu huduma kuu kwa siku ya leo. Mara baada ya mapumziko mafupi, tutarejea katika kipengele cha uimbaji na karama. Watu wataonyesha karama zao hapa, waimbaji wataimba kumsifu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Endelea kubakiwa na matangazo haya. Kumbuka hii ni Star TV na Star Region. Langu jina Yohana Benjamin, kwa zuri kabisa nyuma ya kamera Isaac pamoja Bwana Nyamuhandi, lakini bila kusahau dada Eliza yupo kwa zuri kabisa. Asante, naendelea kuwa pamoja na sisi.
Jambo ndugu la faraja kwetu lenye matumaini ni kutembea na Yesu maisha yetu yote. Hatua moja na Yesu, songa kwa ujasiri, tukatembee na Yesu maisha yetu yote. Jambo ndugu la faraja kwetu lenye matumaini ni kutembea na Yesu maisha yetu yote. Hatua moja na Yesu, songa kwa ujasiri, tukatembee na Yesu maisha yetu yote. Yupo pamoja nasi, ajua unyonge wetu, alikufa mtini awakomboe wote. Hafurahi Mwokozi kifo cha mtu mwovu, alimwaga damu yake tuokolewe. Yupo pamoja nasi, ajua unyonge wetu, alikufa mtini awakomboe wote. Hafurahi Mwokozi kifo cha mtu mwovu, alimwaga damu yake tuokolewe. Hata siku ya hukumu siri zetu zafunuliwa. Yesu mtetezi wetu, Bwana mwenye rehema. Hatua kila siku tutembee na Yesu, tushinde hukumu hiyo mbele ya kiti cha enzi. Hata siku ya hukumu siri zetu zafunuliwa. Yesu mtetezi wetu, Bwana mwenye rehema.
Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipo, naja, naja nyumbani.
Maovuni.
Sasa
Hebu kaikague programu yao ya Pathfinder.
Pendo lako lanivuta.
Bwana narudi.
Haya, mpa mic hapa moja. Narudi wapi?
Nyumbani.
Narudi wapi?
Nyumbani.
Narudi wapi? Narudi nyumbani daima kwako. Safi sana. Alafu mimi natamani kuimba. Si niimbe jamani?
Kwani unajua kuimba?
Niimbe. Najua kuimba mwenyekiti. Nijaribu.
Eh. Eh. Huo huo.
Narudi nyumbani. Mtazamaji, hapo nimeimba sauti ya kwanza ya mayai. Haya, twende sasa. Narudi. Nani anaanzisha? Aha.
Narudi, narudi nyumbani, daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani,
Naja. Oh, narudi.
narudi nyumbani, daima kwako,
Narudi daima kwa upendo, kwa upendo.
kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Oh, sasa
Hamna.
hivi kumbe nimejaribu eh?
Hamuna.
Hamna. Haya, mtazamaji, utatoa komenti zako kwenye namba zinapita chini ya runinga yako kwamba mtangazaji naye anaweza. Kama hawezi niache tu. Niache kabisa. Hii fani inawahusu watu wengine. Haya jamani, asanteni sana. Na mtazamaji, tunaingia katika kipengele cha babu na bibi.
Na bibi.
Bibi kashaanza kabisa. Haya, sawa. Haya, babu unaitwa nani? Tumia mic. Unaitwa nani?
Naitwa Vonson Zebedayo Mapesa.
Avo?
Vonson Zebedayo Mapesa.
Bonson Zebedayo Mapesa. Bibi unaitwa nani?
Leya.
Lea.
Leya Kisando.
Lea Kisando.
Na wewe mtoto wewe.
Yaani kwa Kisukuma kabisa mtazamaji, unasema Lea Kisando. Yeah. Yaani usiseme Lea Kisando. Lea Kisando. Yes. Yaani Lea Kisando ndo hapo hapo. Sasa watazamaji mlioko hapa. Sawa jamani, eh? Na wewe mtazamaji ulioko nyumbani. Lea Kisando na Mzee Mapesa wataimba nyimbo enzi zao za ujana. Sawa eh? Wataimba wimbo wote ubeti na chorus wa enzi ya ujana wao. Si ndio? Nyimbo yoyote ya zamani ya enzi ya ujana wao ndio watakaoenda kuimba. Yaani enzi zako za ujana. Wimbo wowote hata uwe wa Kilugha unaokumbuka na wewe babu. Tuanze na nani?
Mwanake.
Sikia, chukua kiti pale.
Sasa bibi
Chukua kiti pale.
atakuwa upande wa wana wa kike wote. Wana wa kike sema amina. Babu atakuwa upande wa wana wa kiume wote. Wanaume sema amina. Sasa tunaanza na hakuna.
Hakuna hakuna.
Kumbuka wimbo wowote tu. Imba sasa.
Hiyo.
Kama kuna mtu atamsapoti kuja kumsaidia bibi sawa.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Mnaweza mkampa amina, hamna tatizo.
Hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima anaongoza. Hakuna rafiki kama Yesu.
Hakuna, hakuna.
Asante sana. Asante sana. Babu washa maiki. Babu washa maiki kwanza. Unasemaje? Unasemaje? Tulia kwanza bibi. Unasemaje babu? Ulikuwa unasemaje alipomaliza bibi? Ulikuwa unasemaje? Haya twende babu.
Mola ningetenayo moyo kwani Mola ya Yehova Mulungu nanumba Mulungu chikuwelelo kuti nanele Mola Yesu.
Wapeni amina. Kumbe babu zetu bado wanaimba bwana, si ndio? Wanaimba sana. Kale katoto kale, hebu sijui niite katoto gani hapa.
Laili Elias.
Laeli Elias njoo hapa. Njoo hapa. Sasa mtazamaji, yani tulikuwa tunakumbushia enzi za babu na bibi walikuwa na imbaji. Unaitwa Rahel Elias. Hivyo unadhani babu na bibi ni yupi ambaye amekumbushia vizuri enzi yake ya uimbaji?
Bibi.
Mpeni amina bibi. Na babu naye kaimba vizuri, kaimba ile ya Kisukuma. Asante sana Rahel.
Nijaposema katika lugha za malaika, kama sina upendo hainifai kitu. Niwe nayo imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Nibadilishe upendo, upendo ule wa agape, tutafuteni. Upendo, upendo, upendo ule wa agape, tutafuteni. Heri kuwa nalo pendo, pendo la msalaba linavumilia yote, hata kifo matesoni. Heri kuwa nalo pendo, pendo la msalaba linavumilia yote, hata kifo matesoni. Huzuni mwanadamu wa leo kumkana Yesu, alipigwa makofi na kutemewa mate, akiwa na upendo wa kuwakomboa watu. Mwanadamu haoni upendo huo wa agape. Upendo, upendo ule wa agape, tutafuteni. Upendo, upendo, upendo ule wa agape, tutafuteni. Heri kuwa nalo pendo, pendo la msalaba linavumilia yote, hata kifo mateso.
Matumaini yangu mtazamaji umebarikiwa na kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa.
Kupitia vipengele vyote viwili kwa siku ya leo, kipengele cha huduma kuu ambacho kimeletwa na mchungaji Mwanangwa, lakini pia uimbaji na karama imeletwa na washiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa Hungumalwa. Na hapo unapotazama ni watoto wa kanisa hili wanaobeba kanisa hili la Hungumalwa, mtaa wa Buhungukila, wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Leo tunaenda kukamilisha kwa design fulani hivi, tutaimba na vijana hawa wa kanisani humu, tutaimba takriban kama nyimbo mbili hivi, na watoto nao waenjoy. Wewe mtoto ulioko nyumbani uone basi watoto wenzako wanaimba nini. Kama ulivyoona wiki iliyopita wale vijana wa Nyakato walivyoimba, na huku vijijini nako wanaweza. Huku niko kijijini mtazamaji, Star TV na Star Religion, hata iwe kijijini tunafika jamani, msiogope. Tunafika kwa uzuri kabisa. Yaani ni wewe tu kutupigia. Na kwa taarifa tu nilionayo kwa sasa hivi tuna takriban ya makambi 59 hivi ambayo tutazungukia kule makanisani kupata huduma tu za neno la Mungu. Na sisi kama Star TV na Star Religion tutakuwa tumejitoa hivyo kufanya kazi ya neno la Mungu. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya matendo ya kanisa ni ondoka uangaze, ondoka uangaze mwaka 2020. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Asante Renada Mwarabu, Bernard James, lakini pia Violet Shinji, bila kusahau dada Vai Viki. Asanteni sana kwa kuhakikisha mnapanga ile matendo ya kanisa kwenda kwa uzuri kabisa. Moses pale, saluti kwako sana, lakini bila kusahau crew nzima ambayo nimeambatana nayo kuja hapa, Bwana Nyamuandi, mwenyekiti wa idara ya mawasiliano jimbo la South Nyanza Conference, bila kusahau Bwana Isaac mpiga picha yupo kwa uzuri kabisa, bila kusahau floor manager dada Eliza alikuwa anasababisha mambo yanaenda kwa uzuri kabisa. Mimi ni Yohana Benjamin, mtangazaji wako. Kumbuka kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama nilivyokujuza pale awali, Instagram andika tu Matendo ya Kanisa utatukuta kwa uzuri kabisa. YouTube channel kama mpito na vipindi vingine andika Matendo ya Kanisa. Cha mno pakua program tumishi ya Star TV Online, lakini pia nunua kingamuzi cha Continental, ndipo utakutana na channel zote lukuki hizo, hata zile za dini, hadi zile channel zile unazozifahamu zile za dini zipo kule kwa uzuri kabisa. Asante. Sasa tuende katika mihitimisho ya kipengele hiki cha uimbaji na karama na watoto hawa. Sasa na mimi sijui nijiunge, tupe huo wimbo wa